Wanaume ndio mnakosea. Wanaume wengi uzani mwanamke ndio anastahili wa kuletea watoto wa nje ya ndoa na kuwalea, au kuwa na nyumba ndogo wenyewe kwenu mnaona ni sawa.
Kwa maana hiyo unavyoongea hivyo unamaanisha kwamba hiyo ndo 50 kwa 50, si ndio?
Maana ya 50 kwa 50 sio hii. Mimi ninakusii usimwache mkeo kwa kutumia hasira. Ukimwacha kwa kutumia hasira kisha ukamrejea kwa talaka rejea, hatuweza kuwa na mapenzi alikuwa nayo.
Kivipi?
Hapo niachie mimi. Somba. Iko hivi. Hiyo iko hivi. Mwanamke muachwa kwa talaka, endapo akimpenda mume na akiifikiria talaka, hufuta mafaili yote ya upendo moyoni mwake na mawazoni mwake. Lakini hata ukimrejea hatakuamini tena moyoni.
Hivyo unanielewa nikiongea? Mimi nikiacha siwezi kurudia. Narudia tena. Yaani nikimwacha siwezi kurudia, na maana sitorudia. Simrudii.
Somba. Na hata huyo mwingine utakayemuoa na akijua kama ulioa na ukaacha, naye pia atakaa mguu ndani mguu nje.
Unachozungumza wewe hicho ni zana tu. Zana tu hizo.
Naomba unisikilize kwa umakini sana. Ukimwacha huyu mwanamke na ikatokea akatokea mtu mmoja ikawa amempenda yule mtu, akawa na uwezo wa dona na tembele tu au hata mchicha au hata dagaa akauzwa, ukapishana naye ikiwa amenawili, utaugua kichaa cha moyo wa mapenzi.
Sijui niongee nini ili muweze kunielewa. Nimesema hivi, nikiacha narudia, nikiacha narudia tena, narudia. Nikiacha sirudii, sirudii, sirudii.
Somba. Somba. Kadri nilivyomuona anamwaga chozi la msamaha kwa ajili yako, na usipomrudia basi mimi nitakuwa wa kwanza kwenda kwenye familia yake na nitamuoa.
Hata mimi naweza nikamwambia kakaangu amuoe, au vile vile naweza nikamwomba hata mume wangu amuoe awe mke mwenzangu.
Sasa unataka nikusaidiaje?
Mimi siko tayari kuitoa hii mimba. Na wala siko tayari nikijifungua mtoto wangu ili nimuue mwanangu kwa ujauzito. Ndio namtia hasira Somba. Naomba unisaidie kitu rafiki yangu. Naomba unisaidie ukaongee na Somba asiniache. Anipeleke tu nyumbani ili asinione kwa sasa. Nakuomba.
Hivi kweli una akili wewe?
Najua mumeo ananiheshimu sana, lakini kwa hili atanichinja. Mimi sitomwomba asikuache, ila nitamwomba akuache, ila si kwa talaka ya hasira.
Heri ya Musa kuliko ya Firauni.
Ndio maana akachagua pesa badala ya mapenzi.
Hivi unajua kama babangu ana mpango wa kumuua mume wangu? Ndugu jamaa na marafiki nao wanamkashifu mume wangu kwa sababu ya ufukara wake. Wanaume wenye fedha zao wanatumia nguvu zao za fedha ili kunishawishi niachane na mume wangu. Mile, hivi kweli mimi napenda pesa? Ningekuwa naipenda pesa, ningekubali kuishi na Somba mimi? Ningekubali kuishi naye?
Kalma, kama wewe sio mpenda pesa, na huo ujauzito umeupataje?
Naomba unisaidie na hili. Kama ikishindikana kabisa kuinusuru ndoa yangu, naomba basi nilele hata wanangu.
Miloi, alichokiongea Ungale mimi sijakielewa.
Mbona kama una siri nzito ndani ya mtungi?
Mimi na uchungu na roho za wazazi wangu.
Ninawaua.
Hata kama huwezi kufanya hivyo.
Hata ukija juu kiasi gani.
Kwa nini unamtishia amani ya kuishi huru mamangu? Muulize mama yako akwambie baba yako ni nani.
Polisi zisikilizwi.
Hivi mimi sifai kukuoa wewe.
Hii nchi tutaisafisha.
Kama sio chulo.
Hii biashara yako haramu ya utumwa.
Inaniuma sana Shari.
Amani hakuna hata kidogo.
Oh, oh. Sina nyota, nyumba, gari wala do. Isije siku ukasema no, talia ukiniacha mimi nitaumia roho baby, kweli mimi nakupenda.
Alichokiongea Ungale mimi sijakielewa, na kama nimekielewa, nimekielewa nyuma mbele mbele nyuma.
Somba, sio kila mwanaume mfupi ni Daudi mshinda Goliati. Punguza munkari, tulia Somba, unanielewa?
Inaniuma mimi, hakuna cha munkari. Somba mimi nitamtolea munkari nani? Leo hii nisimame Somba na munkari upi? Lakini inauma. Leo hii mtu ambaye ulikuwa unamtegemea kwa ajili ya suluhishi jambo hili hapa, hamtaki mke wangu tena. Ah! Haya, mimi nawaachia two in one, tufanye two in one. Muoeni, muoeni. Ila nilete ombi tu, munisaidie kutafuta mke wa hadhi yangu, fukara mimi, ili huyu wa hadhi yenu niwaachie mumuoe, niwaachie kabisa.
Somba, ulimuelewa vibaya Afande Ungale, wala mimi ulinielewa vibaya. Hatujamaanisha umwache mkeo aje katika maisha yetu. Umetunukuu vibaya Somba, kwa kweli. Ungale alimaanisha hivi, kumpata mke mwenye moyo kama mke wako, kukubali makosa yake na kuomba msamaha wa dhati kutoka katika moyo wake, ni wanawake wachache sana katika maisha ya sasa hivi.
Poleni sana, poleni sana kwa kuadaika na machozi ya bandia. Hivi mnafahamu kwamba wanawake ni mafundi sana wa drama? Mnafahamu?
Hivi unajua bahati huja mara moja?
Bahati? Mimi nina bahati. Yaani wewe unakaa unasubutu kabisa kusema Somba ana bahati. Bahati ipi?
Nimetekwa mimi, nimepelekwa msituni, nimezalilika, jamii yote inanicheka mimi. Kubwa zaidi, kubebewa ujauzito nje ya ndoa yangu mimi. Unasema bahati. Biashara zangu zinateketea na moto, unasema bahati kweli? Hii bahati kweli.
Somba, Mungu amekujalia mke mkweli, mke mwema. Mimi ni mwanamke, wanawake tunajijua kabisa. Wanawake wengi kwanza wa kizazi hiki, wa maisha haya, wa dunia hii ya sasa hivi hawapendi kuolewa, na ukikuta mwanamke ameolewa ujue yupo katika hiyo ndoa kimaslahi. Nakwambia Somba. Hey. Sikiliza kwanza, maisha ya siku hizi hamna jando, hamna unyago. Hiyo aibu, heshima na upendo ipo tu kwa baadhi ya wanawake. Wao wanawake waliobakia, hizo tabia zao shetani anasubiri.
Pesa, mbona nidhalilisha?
Hivi mimi na wewe ni nani ambaye namzalisha mwenzie kwa kupepesa pepesa macho eh? Kalamu mbili zilimshinda fisi.
Mpendwa, kwani tatizo nini? Mimi siwezi kufilisi duka kwa fahari ya mboni za macho.
Utamaliza mabucha wewe.
Mpendwa, mbona wewe ulimwekea jamaa miguu pajani? Akawa anakuchezea chezea tu anakushika mpaka kwenye mapaja. Mbona mimi nimepiga moyo konde?
Unahitaji nini wewe? Eh? Unahitaji nini?
Hii ya nyani kumcheka ngedere. Mbona una fande jitu, una vibopa? Mbona mimi naingia tu moyoni?
Jitu, kibopa nao wengineo ni mashamba yangu. Je, huwa uli ninapovuna mavuno yangu?
Kwa nini nisife mimi? Kwa nini nisife nikaiacha hii dunia? Dunia kwangu ni mbaya. Walimwengu walionizunguka wote ni wabaya. Kwa nini nisife tu nikaiacha hii dunia mimi?
Somba, kinachokuumiza wewe ni mapenzi, na dawa ya maumivu ya mapenzi duniani hakuna. Atakaye kupona wewe ni mke wako tu. Sikilize, hasira za mapenzi humalizwa na mapenzi, na dokta ni yule yule alokutia huo uchungu moyoni mwako.
Mke wangu?
Ni huyo huyo mke wako. Sikia Somba, naomba iwe hivi, mimi nitakupa pesa ukanunue chochote akipendacho mkeo, ukampelekee kama zawadi, na utumie usiku mzima kuwaza mema ya mke wako, na ikifika asubuhi muombe akutengenezee chai. Hiyo chai ya asubuhi ndio itakupa majibu wewe ulie au ucheke.
Meloni, katika hii dunia tuliokuwa inatuzunguka sisi walimwengu wote, Duniani kote unapoona, mashariki, magharibi na kaskazini na kusini, nani ambaye aliwahi kujaribu kufanya hilo? Alafu mimi nikawa wa pili au niwe hata wa 12, basi nimgeze. Nani aliwahi kufanya hivyo?
Hiyo mbona washafanya sana wanaume wenye sifa za kikamilifu za kiwanaume?
Sasa mimi hapa ndugu yako, mimi hapa unaponiona, sina hizo sifa za ukamilifu za wanaume, sina. Nitazitoa wapi mimi maskini?
Kuwa na hizo sifa, jibu nalo wewe mwenyewe. Nisikilize. Toka uhisi mkeo amekukosea, umemfanyia jambo gani jema ambalo hawezi kukusahau kwa kitu chomfanyia?
Hiyo iko hivi: mwanamke muachwa kwa talaka, endapo akimpenda mume na akiifikiria talaka, hufuta mafaili yote ya upendo moyoni mwake na mawazoni mwake, lakini hata ukimrejea hatakuamini tena moyoni.
Hivyo unanielewa nikiongea? Mimi nikiacha siwezi kurudia. Narudia tena. Yaani nikimwacha siwezi kurudia, na maana sitorudia. Simrudii.
Kwenye ndoa tunapishana, wengine wanaingia, wengine wanatoka. Ndoa sio gereza, na shangaa jinsi vile watu wanajuta. Ndoa ni ibada, ni agizo toka kwa Mungu Baba. Uvumilivu katika ndoa nao umetoweka.